Yes bwana, so kinyonge, usisahau kusubscribe hapo kwa like na comment ili kuendelea kwa karibu sana na GBBY24 hours. So movie inaanzia mitaa hii hapa. Huyu dogo mdogo sana na alikuwa kuja mwanajeshi mkubwa sana na akaja kuwasaidia watu. So usisahau kusubscribe hapo, ni mimi hapa Gabi TZ3 mzee. Basi movie inaanzia hapa katika kijiji kimoja, mama mmoja akiwa na watoto wake wawili. Hii mitaa fulani hivi huko ya Segel. Basi walipokuwa leo hii hapa na watoto wake wawili wanakaa pamoja, nchi ilikuwa ina vita sana. Mara ghafla kulikuwa kuna ndege moja ilikuwa inaonekana kama kudondokea mitaa hii hapa. Mama aliamua kuwafukuza watoto wake wote, lakini mtoto wake mmoja aliamua kupanda juu moja kwa moja akaipiga manati ile ndege na moja kwa moja ililipuka. Wazazi wake wote na mdogo wake anakuja kutazama chini, alikuta hawapo. Basi dogo alirudi nyumbani amelala amechoka. Mara ghafla usiku sana, inaonekana kwamba jirani mmoja amekuja kugonga mlango pale, akaingia ndani akamwambia hivi, wewe mama yako ameshapoteza maisha, inabidi ukimbie kabisa mitaa hii hapa, hautaki kubaki kabisa hapa. Lakini mtoto alikuwa bado mjeuri, anamwambia bwana, mimi namsubiri mama yangu, mama yangu hajaenda popote, mama yangu yupo sawa, mimi siwezi kwenda popote. Lakini yule mama jirani aliamua kumvalisha yule mtoto moja kwa moja kuchungulia nje, inaonekana maadui tayari ameshafika. Aliamua kumtorosha yule mtoto, yeye alikuwa ameshapigwa risasi nyuma ya mgongo na kijiji chote kilichomwa moto, na dogo pekee ndio alosurvive na kukimbia katika kile kijiji. Alikuwa hana pa kukaa, hana popote, alibaki kulia tu mama mama, na moja kwa moja akakimbia kabisa msituni moja kwa moja. Kama alivyokuwa mdogo hivi, hana mtu yoyote na kijiji kizima kimepoteza maisha, ni yeye pekee amebaki. Basi kulikucha asubuhi sana, dogo aliamua kuingia mtoni mmoja hivi kunywa kunywa maji. Mara ghafla inaonekana kwamba wanajeshi ya maadui wakawa wanapita, dogo akaamua kujificha sehemu atulie tuli. Mara ghafla sehemu anayojificha kulikuwa kuna nyoka anapita, dogo alitulia tuli kabisa. Ile mbele ya ule mto wale maadui walisimama pale, wakawa wameweka kambi usiku ule, wakapiga diko. Dogo akaamua kusogea pale kuangalia labda kuna diko lolote ambalo lilobaki, lakini ulikuwa bila bila. Basi mpaka siku hii hapa ya pili inaenda ya tatu, dogo hajala chochote, akawa anahangaika sasa, anatafuta msosi, labda anaweza akapata msosi tena pale pale, lakini ngoma ilikuwa nagwa sana. Basi alisogea mbele akiwa anatafuta tafuta hivi, mara ghafla mabomu yalionekana kulipuka mitaa ile. Dogo alikujikuta kama escape fulani hivi, lakini akawa anahangaika sasa, anatafuta msosi, anaweza akawinda akapata kitu chochote kitu. Sasa akiwa anahangaika sasa kuwinda ili apate msosi wowote, huku akiwa anajiongelea mwenyewe lazima ni ushinde tu. Mara ghafla alipitiwa na kulala kabisa fofofo. Kuna wanajeshi kadhaa hivyo walionekana kumuona yule mtoto na wakambeba wakamleta katika komanda wao kabisa. Walipompeleka komanda wao, alionekana mtoto na majeraha ya kutosha, kwa hiyo aliamua kumsaidia dogo, akamwambia inabidi tufanye mpango upate kila kitu na tukupeleke katika kituo cha watoto yatima. Lakini dogo alikuwa mbishi sana, akamwambia bwana, mimi ni komando, mimi ni mwanajeshi, kwa hiyo sihitaji kitu. Basi wanajeshi walikuwa na upendo moja kwa moja, walimpatia msosi wa kutosha yule dogo, baada ya kugundua kwamba huyu mtoto hajala leo hii ana siku ya tatu. Wakaamua kumpeleka katika hospitali ya wanajeshi pale, dogo akawa anatibiwa pale vizuri kabisa, lakini dogo akiwa na komandi sana, anasema bwana, mimi sio mtoto, mimi ni mwanajeshi. Basi wanajeshi waliokuwa pale hospitali walikuwa wanacheka sana na kufurahi kumwona dogo alivyokuwa mcheshi. Basi dogo alikutana na yule mwanajeshi mmoja hapo, akawa anamwambia mimi bunduki na uwezo wa kutumia. Alifurahi sana yule mwanajeshi na akamwambia umeona hapa nimechora hiyo kitu. Basi kutwa iliisha namna ile pale, wanajeshi walipata upendo na faraja sana. Basi mwanajeshi mmoja aliamua kumfuata yule mwanajeshi wa kike akamwambia bwana, huyu mtoto kivyovyote bwana, inabidi tumpeleke tu kituo cha watoto yatima, maana hapa hakuna mtu yoyote anaweza akamlea, kwa hiyo kivyovyote lazima aondoke. Basi dogo alikuwa mtu wa michezo sana katika hii hapa kambi, alikuwa mtu wa michezo sana, anacheza na wanajeshi, wanafurahi wote kwa pamoja. Lakini mwanajeshi mmoja hapa alifika akamwambia bwana, huyu mtoto hapa ni sehemu sio pazuri kabisa, inahitajika tu tumpeleke huko sehemu ambayo inaweza ikamfaa kwa yeye. Sawa kamanda, lakini alikuwa anaonekana kama ana ubishi fulani hivi, ashaonekana kumpenda sana huyu mtoto, anahitaji amiliki huyu mtoto wake. Basi leo hii hapa vita ilianza pale, vita ilikuwa hatari sana. Kwa hiyo akaamua kumchukua yule mtoto moja kwa moja, akasema bwana, wewe inabidi tukupeleke tu. Basi akakaa na yule mtoto akampa toi la bastola pale, lakini dogo alipenda sana na alilia sana, akamwambia mimi sitaki kuondoka popote, nahitaji kubaki kusaidia nchi yangu, yani sihitaji kwenda popote. Basi yule mwanajeshi alikuwa hana namna wala nini, akamwambia bwana, fanyeni mpango, mtengenezee nguo zake mtoto. Basi dogo alitengenezwa nguo pale, alivalishwa buti, alivaa gwanda, yani mwanajeshi wa kwanza kuwa mtoto. Basi alitoka pale akiwa na furaha vibaya mno, Basi kila mtu anampa saluti tu. Sasa kwenye harakati ya kupewa saluti ile, mara ghafla bomu lilionekana kupigwa pale. Kwamba alimnyanyua yule mtoto na moja kwa moja kumkimbiza ndani na kumweka katika shimo mojawapo ili kujificha. Basi harakati zilikaa sawa pale, kuna mmoja kati ya wanajeshi alikuwa hayupo sawa huku na huku, dogo akaendelea kuwasaidia saidia watu wanajeshi ambao walishapata maghadhabu. Alikutana na mwanajeshi mmoja akamwambia, bwana nisomee barua yangu maana mimi sioni chochote. Basi akawa anaisoma ile barua. Barua ilionekana kuchekesha sana. Aliambia, bwana, familia yako inahitaji uende nyumbani kuiona na inahitaji watumie pesa. Akasema, sasa mimi nitawatumiaje pesa wakati mimi sina akaunti yoyote hapa? Basi wanajeshi wengine wakawa wanacheka na kufurahi na kusikia ile story ambayo mtoto alikuwa anasimulia. Basi mwanajeshi yule pale ambaye komando wao alikaa na yule mdada ambaye ni nesi pale, akataka kujenga uhusiano ili huyu mtoto awe mtoto wake na wajimilikishe, yani mtu na mpenzi wake kama. Basi dogo alitulia pale na yule mwanajeshi akawa anatembea huku na huku, anajionea mengi na kujifunza mengi mengi zaidi. Basi hii ni historia ya kweli kabisa, unaambiwa huyu mtoto ilitokea kwa mwanajeshi mmoja hatari sana na kamando. Basi dogo aliendelea kupiga saruti za kutosha, na moja kwa moja leo hii hapa dogo alikuwa mtu mmoja msaidizi sana katika viwanja vya kivita. Dogo aliamua kutulia zake, akawa angalia angalia hivi. Sasa kwenye harakati za kucheki cheki hivi, akaona kama kuna mguu sehemu fulani hivi, akaamua kurudi jeshini chapu kwa haraka, akaenda kuambia makomando, bwana kuna maspy mitaa hii hapa. Basi waliamua bila kumsikiliza, waliamua kumsikiliza mtoto moja kwa moja na kumleta mitaa hii hapa. Dogo alisaidia na moja kwa moja walikamatwa watu ambao wanaiba siri katika hii kambi. Basi dogo leo hii hapa alipandisha vyeo mzee, alipigwa vyeo vya kutosha pale. Dogo alifurahi sana, kwa mara ya kwanza amesaidia nchi yake watu wasiendelee kupoteza maisha. Basi dogo aliendelea kuwa mtu mmoja makini sana mitaa ile pale. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja ambaye anachungulia sasa ile familia, watu wanazidi kutongozana ili mradi dogo awe sawa. Dogo alikuwa mtu wa kutoa supply pale katika harakati za vitani, yeye ndo anapeleka vifaa vya kupigania pale. Basi mwanajeshi huyu hapa alikuwa anamwambia, bwana mtoto inabidi urudi tu wewe. Basi dogo lakini alikuwa mtu mmoja kwa upande wa huku sasa inaonekana bwana kwamba mawasiliano yamekata na hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kaenda. Basi dogo aliamua kutoka moja kwa moja na yule poti, na yule poti alipoteza maisha, yeye ndo aliobaki pale. Kwa hiyo alikuwa mtu pekee ambaye anaweza kaunganisha na kuleta mawasiliano. Basi dogo alileta mawasiliano, watu walifanya mawasiliano, wanajeshi mambo yalikaa sawa sana, dogo alipewa respect ya kutosha. Basi ile familia wakazidi kutongozana ili mradi wawe wote kwa pamoja, ili wamlee mtoto kwa pamoja kabisa kama familia. Basi naona leo hii hapa bibi aliamua kukubali kabisa na mambo yalikuwa poa kabisa. Akamwambia bwana, kuna msafara unabidi uanze hapa, tutoke tuende sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo dogo aliingia pale na moja kwa moja wakaamua kuanza msafara na kuhamia kambi nyingine kabisa, lakini njiani ilionekana kuna vitu havipo sawa. Moja kwa moja wakasaidizana pale maaskari, kama unavyojua upendo ulivyokuwa wa dhati sana, na huyu askari alisema kwamba huyu mtoto atakuwa kama wake, alikuwa ni mtu wa kumsaidia sana ule mtoto. Basi alipofika katika kambi nyingine hivi dogo alipokelewa na general alisema kwamba huyu mtoto inabidi aendelee kupewa vyeo, maana ana CV nzuri sana, hongera sana kwa kumlea huyu mtoto. Basi maaskari wote walikaa wote sehemu ya paredi, dogo anaonekana anapiga kwata pale, na moja kwa moja general anamkabidhi vyeo, nyota yake ya kwanza kabisa. Basi akaingia tena vitani kwenda kusaidia huku na huku, wanazidi kutanua makoloni yao. Baba yake bwana anaonekana kwamba alidondokewa na mti, kwa hiyo wanajeshi aliwaita pale wakaenda kumsaidia. Baba yake anaonekana kwamba mkono mmoja haupo sawa kabisa. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea kupata movie kali za Likapo hapa hapa na Gabi TZ3 hapa hapa GBBY24 hours. Waliamua kuhama kwenda kambi nyingine ya mbali kabisa. Hapa ndo dogo inaonekana historia yake ilikuwa namna hii hapa. Huyu ndo mtoto pekee ambaye alikuwa mwanajeshi wa kwanza na kupambana vita ya kwanza katika, yeye ndio mwanajeshi pekee akiwa mtoto. Alizaliwa mwaka 1996. Hii movie ni hatari sana mzee. Usisahau hapo kusubscribe na kulike na comment.